Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti nikiwa hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, ambapo leo zinafanyika mbio za wamama wajawazito, mbio ambazo zimepewa jina la MAMATHON na zimeandaliwa na mkuu wa wilaya hii ya Korogwe Jokate Mwegelo. Miongoni mwa waliopata nafasi na fursa ya kuhudhuria shughuli hizi leo ni mkuu wa wilaya ya Pangani Zainab Abdallah, na amezungumza na wajawazito na raia wengine mbalimbali ambao wamehudhuria kwenye shughuli hizi hapa Korogwe.
Ninaye pacha wangu ndani ya mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Rais imempendeza kuteua mabinti wanadada wawili kuwa wakuu wa wilaya ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Niko mimi kwenye wilaya hii ya Korogwe, lakini naye mwenzangu DC wa Pangani Bi Zainab, naomba aje hapa aweze kusalimia hadhara hii.
Mheshimiwa Jokate Mwegelo moto wataweza. Jambo la mama, jambo la mama, alipo mama Korogwe oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya Korogwe, pacha wangu Mheshimiwa Jokate Mwegelo, kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu wote wa mkoa wa Tanga na mimi nikiwa kama pacha wako, tunakupongeza sana sana sana. Unaupiga mwingi sana Korogwe. Korogwe oye! Nataka niwaambie wana Korogwe, mmelamba dume. Yaani kama ni madini basi ni ya Tanzanite ambayo yanazalishwa Tanzania peke yake. Mheshimiwa Jokate ameupiga mwingi sana akiwa Kisarawe. Mheshimiwa Jokate ameupiga mwingi sana akiwa Temeke, na leo meya wa Temeke ameonyesha wazi kwamba Jokate Temeke amefanya kazi nzuri sana. Lakini Mheshimiwa Rais amewapendelea wana Korogwe, amewaletea jembe la kazi Korogwe. Korogwe oye! Na leo tunashuhudia uzinduzi wa Korogwe Mamathon. Mheshimiwa DC Jokate, hongera sana ndugu yangu. Hili ni jambo kubwa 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 sana ambalo linagusa maisha ya wanawake. Mimi binafsi nataka niwaambie waandishi wa habari, maana walikuwa wanauliza huko mitandaoni, sasa wajawazito wanaweza kukimbia? Leo mmejionea wenyewe, uongo kweli? Sisi wanawake, Mwenyezi Mungu ameweka kitu ndani yetu, tuna uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja na yote yakaenda vizuri. Mimi pia ni shuhuda, miaka 4 nimezaa watoto 4. Kina mama oye! Mimi ni mjamzito mstaafu, maana nimejifungua mwezi wa kwanza mwaka huu, lakini haijazuia mimi kufanya kazi kama mkuu wa wilaya, haijanizuia mimi kusoma, haijanizuia mimi kusimamia familia na masuala ya kiuchumi. Sisi ndio wanawake, na awamu hii, awamu ya 6 ni ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaupiga mwingi sana. Kwa hiyo kama tunaweza kufanya yote hayo tukiwa wajawazito, tutashindwa kukimbia jamani? Tutashindwa? Leo kina mama wa Korogwe wameupiga mwingi sana, naomba tuwapigie makofi mengi sana. Na hili zoezi kwa kweli litakuwa endelevu. Mheshimiwa DC pacha wangu, nakuahidi ulipo nipo, nitakuunga mkono. Pangani tutakuunga mkono, na Tanga tutaendelea kukuunga mkono. Naomba nitoe salamu za Mheshimiwa mbunge Juma Aweso, mbunge wa Pangani ambaye pia ni waziri wa maji. Amesema kwa kuwa anawapenda sana wanawake wa Korogwe, changamoto yenu ya maji kupitia mradi wa miji 28 inaenda kuisha na tatizo la maji Korogwe linaenda kukamilika. Lakini kama pacha wako kwa kazi hiyo uloifanya, na mimi nitaunga mkono kwa kuchangia shilingi milioni 3. Korogwe oye! Mama safi! Mheshimiwa mwenyekiti wa wanawake, mamangu Mama Mary Chatanda, kama mgeni rasmi wa shughuli hii, mama yetu, toka umepewa nafasi ya kiti, kwa kweli unakitendea haki sana. Sisi wanawake wa Tanzania tunakuunga mkono, tunakupenda sana, na sisi vijana wako naye tunakuhakikishia mama, ulipo tupo. Na mimi nawaambia wana Korogwe, Mama Chatanda anawapenda sana.
Kuna tukio la leo hapa Korogwe, afu jioni tuna jambo letu wapi? Kwa Mkapa. Lakini mama akasema kwa sababu anawapenda watu wa Korogwe, hapa yupo na kwa Mkapa yupo. Na nataka nimwahidi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, sisi wananchi leo atarajie mambo mazuri sana. Leo tunaenda kuwachakaza Algeria, aandae zile milioni zetu 40, maana tunawatandika magoli 2-0. Wananchi oye! Wananchi tupo! Mheshimiwa Jokate, hongera sana wewe na timu yako, tuko pamoja, ulipo tupo. Asante sana.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa Korogwe mkoani Tanga. Mimi ni Bakari Chijumba.